Mtabiri, Jemedari amekamatwa na walinzi wa mfalme kwa kosa la kumpiga malkia mdogo.
Nini? Mfalme hizi taarifa kazipata wapi? Mimi nilimuonya binti mfalme na vijakazi wote ili jambo libaki kuwa siri.
The kingdom. The kingdom. I am on my way. The kingdom.
Kwa sababu umevunja sheria za himaya na kumvunjia heshima mke wangu, nakupa adhabu ya kukaa gerezani miezi 3, na cheo chako pia atapewa mtu mwingine. Kama hata uipeleka gerezani.
Usishike.
Nilikuuliza sababu za kumvamia malkia mdogo na ukuweza kutoa sababu za msingi. Hivyo huna sifa ya kuwa kiongozi wa majeshi. Mpelekeni gerezani huyo.
Nakiri amri yako mfalme. Sina haja ya kukamatwa na walinzi, ndio wafundisha ushujaa mwenyewe. Natii amri yako na nitakwenda mwenyewe kifungoni.
The kingdom, the kingdom, the kingdom, the king, the kingdom, the kingdom, the kingdom, the king.
Ninawauliza, ni nani aliyetoa miguu yake hapa akaenda kwa mfalme kuongea habari zilizotokea za mimi na jemedari?
Mama, hawa sio kuongea nao. Wapige mpaka atakaposema nani aliyeenda.
Hamtaki kusema eh? Ninawauliza tena, ni nani aliyesubutu kutoa miguu yake hapa kwenda kwa mfalme kuongea habari zilizotokea hapa nyumbani kwangu, wakati nilisema kabisa hili jambo ni la siri? Haya, nyanyukeni, pigeni magoti haraka. Kwa hiyo nyinyi hamuwezi kusema, si ndio? Nawauliza kwa mara nyingine, ni nani aliyeenda kwa mfalme kutoa taarifa za jemedari kuja hapa kufanya fujo? Hamuongei eh? Sasa nasema hivi, msipoongea nahakikisha nitawakata kata vichwa vyenu na damu itamwagika hapa.
Tunaomba utusamehe Malkia.
Eti naomba tusamee Malkia? Mnajua makosa mlioyafanya nyie? Nawauliza. Hasa wewe jeuri wewe, mwenye macho ya dharau. Sasa nasema hivi, mtaendelea kupiga magoti hapa mpaka nitakapojisikia kuwatoa juani.
Umemfikisha salama?
Ndiyo mtukufu mfalme, nimehakikisha kafika salama.
Sasa hakikisha hizi taarifa unampelekea malkia mkubwa ili achunguze maisha ya jemedari na familia yake, kwa sababu ilikuwa inajulikana kuwa yeye ni mtoto wa mtabiri. Sasa hizi habari zake kuwa yeye ni mtoto wa Mama Sumu, huenda kuna mambo mengi sana ambayo sisi hatuyajui.
Sawa mtukufu mfalme, nitafanya kama utakavyo.
Umesikia alomkuta jemedali?
Sina habari yoyote. Kuna nini kwani?
Amekamatwa. Hapa tunapoongea yupo kifungoni.
Wewe, hizi habari ni za kweli?
Ndiyo, alimvamia mama mbele ya vijakazi wake baada ya kujua mfalme amemvua madaraka na kumtupia kifungoni.
Hatimaye mwisho wake umefika, na natamani nikaione sura yake ilivyokuwa huko gerezani.
Nahisi hata kusumbua tena kuhusu kukuoa.
Hana tena hiyo nguvu.
Jemedari,
Usiniite hivyo.
Mlinzi, tupishe na mazungumzo naye. Nimekuja kukusaidia. Nitaenda kuongea na mfalme sasa hivi ili uweze kuwa huru.
Kunisaidia kama ulivyomsaidia mama yangu. Mama yangu amekufa kwa sababu ya michezo yako. Nadhani na wewe unajua kuwa najua kwamba wewe ndio uliohusika na kifo cha mama yangu.
Umechanganyikiwa. Umesahau yote nafanya kwa ajili yako ili ulipe kisasi cha baba yako. Na mara ngapi nimekuambia kwamba sihusiki na kifo cha mama yako?
Umeharibu maisha yangu mimi na mama yangu. Nilichokitaka mimi ni kumuoa binti mfalme pamoja na kulipa kisasi. Sijawahi kukwambia kuwa nahitaji kifo cha mfalme, na kwa hili nitahakikisha unalipa.
Nimewaita hapa kwa jambo muhimu. Afya ya mfalme nadhani mnaijua, hivyo inabidi nimsaidie pale ninapoweza. Himaya yetu imekuwa ikipitia changamoto nyingi siku za karibuni. Kuna njama, kuna usaliti, kuna watu wanaotanguliza hisia zao mbele ya sheria.
Hivi ni jambo gani hasa limetufanya tuitwe leo hapa?
Nataka tuzungumzie nafasi ya jemedari. Nadhani nyote mnajua kilichotokea. Hukumu imetolewa. Najua nyote mna maswali na wengine mnapinga hili jambo. Sasa nataka kujua, mtu anayeshika jeshi la himaya anatakiwa awe mtu aina gani?
Jemedari anatakiwa awe mtu mwenye nidhamu, mwenye uwezo wa kufanya maamuzi akiwa mtulivu na asiyetumia hasira kuongoza.
Vizuri sana. Sasa niambieni, mtu anayevamia nyumbani kwa mfalme kwa hasira mbele ya watumishi wake anakuwa na sifa gani kati ya hizo?
Kwa kitendo kile hakufanya kama kiongozi, alitenda kama mtu aliyepoteza busara.
Hivyo ndivyo nilivyofikiria.
Malkia, sawa, jemedari amekosea, lakini tunaweza kumsamehe kwa sababu ameitumikia himaya kwa miaka mingi.
Hakuna anayepuuza hilo, lakini tambueni nyote, sheria ni sheria. Leo tutamvumilia kwa kuwa ni jemedari, kesho tutamzuiaje akifanya makosa hayo hayo? Kama akifikia hatua ya kumvunjia heshima mfalme mwenyewe. Sijaja kuamulia, nimekuja kuwasikilizeni tu. Je, bado ana sifa kuwa kiongozi? Kesho mbele ya mfalme inawabidi muwe na majibu sahihi. Yangu ndio hayo.
Nasikia umekuja kunihoji kuhusu hukumu yangu.
Sijakuja kukuhoji, ila nimekuja kukukumbusha kuwa jemedari ameipigania himaya hii kwa damu yake, na makosa aliyofanya ni hasira tu.
Hasira za nini? Nasikia yule aliyekufa ni mama yake, na mimi mbona sina hizo taarifa? Kwa kipindi chote hujawahi kusema ukweli. Nia yako ni ipi haswa?
Sikuwa na nia mbaya, ila nilimlea tu kama mwanangu kwa sababu ya changamoto za familia yake.
Hata kama yule ni mama yake, hiyo haimpi haki ya kumvamia mke wangu.
Najua hilo.
Kama unajua hilo, basi mazungumzo yaishie hapa. Jemedari atatumikia adhabu niliyompa mpaka pale atakapoisha. Sitaki kusikia habari hii tena.
Lakini adhabu yako mfalme wangu imezidi kosa. Tafadhali, hebu mpe cheo chake.
Imezidi. Mimi na wewe ni nani mfalme wa himaya hii? Bado sijakuhukumu kwa kosa la kudanganya, kwa sababu wewe ni mtabiri wa himaya hii. Ila ukiendelea kuingilia sehemu ambayo haikuhusu, na wewe cheo chako kitaondoka na maji.
The Kingdom.
Nimefuatilia kuhusu historia ya baba yake Jemedari kama ulivyoniagiza.
Umegundua nini?
Baba yake Jemedari alikufa siku ile ile aliyokufa baba yake Dedan.
Siku moja?
Ndiyo, wote walikuwa wanafuatilia kesi aliyopewa na mfalme.
Hakuna bahati mbaya hapo. Bila shaka waligundua jambo ambalo hawakupaswa kuligundua. Ama walikuwa karibu sana na ukweli.
Ndivyo ninavyoamini pia.
Mtu pekee aliyekuwa na uwezo wa kuondoa watu wakubwa kama wale kwa kipindi kile ni mtabiri. Ningemuhisi Malkia mdogo, lakini kwa kipindi kile ndo kwanza alikuwa ameolewa, hivyo hakuwa na hiyo nguvu ya kufanya jambo kama hilo.
Kama mtabiri anahusika, vipi kuhusu Jemedari? Hakujua kuwa baba yake aliuliwa na mtabiri?
Hata mimi natamani kulijua hilo. Hili linafurahisha kweli. Sijui kama akijua itakuwaje.
Kipi kinafata kwa sasa?
The Kingdom.
Haya, niambieni. Mmenifuata hapa kwa jambo gani?
Baba, nataka kuhamia kwa dada Zoe.
Kwa sababu gani?
Sipati amani ya mama na sielewani na dada yangu. Ni bora nikaishi kwa dada Zoya kwa sababu mimi na dada Zoya tunaelewana vizuri.
Baba, nitamwangalia vizuri tu mdogo wangu, maana kule ananyanyasika sana. Si bora tu aje nyumbani kwetu.
Baba, naomba unikubalie ombi langu. Kuishi kule nateseka. Nikisema ukweli nakosea, nikinyamaza nakosea, nikilia nakosea, na nikicheka pia nakosea. Yaani kila kitu baba.
Basi fanya kile unachokipenda. Lakini kumbuka, nyumba uliyohamia ni ya dadako na sio nyumba ya kukimbilia majukumu.
Nimekuelewa.
Malkia mkubwa anazungusha machifu dhidi ya Jemedari.
Ninajua.
Sasa una uhakika unaweza kumtoa kifungoni?
Mfalme anaweza kuwa na taji, lakini hawezi kushinda kila vita peke yake.
Sielewi.
Mfalme anategemea watu mashujaa, lakini sio viongozi. Anajifanya mgumu sana, lakini nitafanya afute hukumu ya Jemedari yeye mwenyewe.
Una maana gani?
Muda si mrefu kila mmoja ataelewa thamani ya Jemedari.
Kumbe ni kweli?
Nini?
Wewe ndiye msaliti. Taarifa za Jemedari zimefika kwa baba ndani ya muda mfupi sana. Nimegundua nani alipeleka taarifa.
Unazungumzia nini? Mimi kipindi ugomvi unatokea sikuwepo hapa.
Usijifanye mjinga. Wewe ndiye mwenye mdomo mrefu kama ndege.
Dada, leo sina muda wa kubishana na wewe. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, nakuja kuchukua nguo zangu na hamia kwa malkia mkubwa.
Unasemaje?
Mama, bila shaka huyu ndio alienda kumpa taarifa baba. Na sasa anajifanya kuondoka, eti kwenda kuishi kwa malkia mkubwa.
Mama, mimi sikufanya chochote. Na kuhusu kwenda kuishi kwa malkia mkubwa, tayari nishamwomba baba ruhusa.
Kumbe wewe ni mjinga kiasi hiki eh? Yaani mtu uache kuishi nyumbani kwenu ukaishi nyumbani kwa watu. Na kama nikigundua wewe ndio ulikuwa unapeleka maneno kwa babako na kuchana chana mdomo wako huo.
The kingdom, the kingdom, the kingdom, the king, the kingdom, the king.
Macheo,
Unatoka wapi?
Nimetoka huko matembezini naelekea nyumbani.
Sawa. Lakini umesikia taarifa za Jemedari?
Hapana, taarifa gani hizo?
Jemedari kavuliwa madaraka na kwa sasa yupo kifungoni, kama ulikuwa hujui.
Kwa nini?
Inavyosemekana kamvamia malkia mdogo na kumfanyia vurugu mbele ya vijakazi wake. Ndio chanzo cha yeye kuvuliwa madaraka.
Hii ni hatari. Jemedari kuvuliwa madaraka kisha kuweka kifungoni. Basi sawa, mimi ngoja nielekee nyumbani.
Nafikiri unajua kilichotufanya sisi tuonane. Himaya yetu imevamiwa na tumeshapoteza vijiji vyetu viwili. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Hivi sasa tufanye nini kabla moto huu haujasambaa katika himaya yote?
Kadri tunavyochelewa ndivyo adui yetu anavyozidi kupata ujasiri. Kwa sababu jeshi letu halina uongozi kwa sasa. Mimi ninavyoona ni heri tutangaze amani au tuingie vitani kama walivyofanya wao.
Hatupaswi kukimbilia vita kabla hatujajua nguvu za adui. Tunaweza tukapeleka jeshi letu kwenye mtego.
Tatizo sio mashujaa. Tatizo ni uongozi wa mashujaa. Cha kufanya jemedari atolewe gerezani haraka sana. Hii ni kwa ajili ya amani ya himaya yetu.
Mnataka kuniambia hakuna mtu mwingine wa kuongoza jeshi isipokuwa jemedari?
Tunachosema ni kuwa huu sio wakati wa kuongozwa na hisia, bali ni wakati wa kuangalia nani anaweza kuokoa himaya.
Je, mnataka nianze kufuta sheria ikiwa kila mtu ni muhimu?
Mfalme, habari kutoka mpakani. Kijiji cha tatu kimeanguka.